Kwa mambo mengi ambayo amenitendea, lakini kama kawaida yangu nikisafiri lazima nirudi na zawadi. Nimekuja na begi la zawadi. Kwa hiyo kila mmoja ana wakati wa kupata zawadi. Amen. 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 Na zawadi hizi nimezibariki kabisa. Kila utakachopokea mkononi mwako kikazalishe mara mia zaidi. Kila utakachopokea mkononi mwako kikazalishe mara mia zaidi. Kikazalishe baraka, kikazalishe kazi, izalishe amani, zalishe afya njema, zalishe mafanikio, zalishe milango mipya ya baraka na mafanikio. Na mlango wako utakaofunguliwa hautafungwa daima. Sema hautafungwa daima. Sema mlango wangu unaofunguliwa leo hautafungwa daima. Pigie Bwana makofi. Basi niendelee kumtukuza Mungu kwa ajili hiyo, lakini pia niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nimekuwa nikiona kwenye magrupu the way mmeendelea kuchanga kwa ajili ya wageni wetu ambao tutakuwa nao siku ya Jumamosi pamoja na sisi wenyewe. Na shughuli ni watu, tualike ndugu zetu, majirani, marafiki, ndugu jamaa, tualike, tuwe pamoja nao, tuombee taifa letu la Tanzania. Bwana asifiwe sana. Tuliombee taifa letu, tumuombee rais wetu. Ni rahisi sana mtu kusema kwamba rais hajafanya chochote kwa sababu una amani, kwa sababu umekaa nyumbani una amani. Lakini ukipewa hiyo nafasi ukae wewe, ndipo utajua kwamba anafanya kazi gani yule mama. Tumpongeze kwa makofi. Mimi sina chama, mimi naombea yoyote atakayeingia madarakani. Bwana asifiwe sana. Na Biblia imeandikwa tuwaombee wakuu na tuwatii wote. Hakuna aliyeingia kwa shauri lake mwenyewe, ni ameingia kwa mamlaka ya Mungu. Si ndio jamani? Tunapokuwa tunaombea taifa letu, taifa letu likiendelea kuwa na amani na furaha, basi na sisi tunaendelea kubarikiwa. Tunaendelea kupata amani. Tunaendelea unapoona tunasali tumekaa kama hivi ni kwa sababu kuna amani. Mpaka tunapata nafasi ya kuja ibadani kwa sababu tuna amani. Bwana asifiwe sana. Tumshangilie Mungu wetu kwa ajili ya amani iliyoko Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Kichwa cha somo nimesema kusimama kwa zamu. Mwambie jirani yako simama kwa zamu yako. Mwambie tena. Mwambie simama kwa zamu yako. Mbona sauti ziko chini sana? Mwambie jirani yako simama kwa zamu yako. Usimame ili uone Bwana atakachokifanya. Simama kwa zamu yako. Kuna wimbo walikuwa wanaimbaga baragumu ya kipindi kile. Simama kwa zamu yako uone Bwana atakavyokujibu. Simama kwa zamu yako, usigeuke nyuma ukawa kama mke wake Rutu. Simama kwa zamu yako. Sasa tunakwenda kusoma kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2. Kuna watu ukianza kuhubiri wanaanza kusikia haja ndogo, haja kubwa, wanaanza kwenda sasa WC. Wanakaa huko, wakisikia zawadi zinagawiwa utashangaa vitu vyote vimejaa watu. Sasa hivi angalia kitu kilichokaa nacho jirani kiko wazi. Na naomba usogee kiti cha mbele, maana tutakapoanza kukaa tutaanzia viti vya mbele. Tutaanzia viti vya mbele kwenda mpaka nyuma. Na tunamzolea mtu kulingana na wingi wa zawadi. Bwana asifiwe sana. Sasa unaenda kujikalisha kule nyuma kabisa mwisho. Ukijiona ni mjanja ili usinzie vizuri huko. Tukija kukufikia zawadi zimeisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sogea kiti cha mbele. Lakini nataka nikwambie ya kwamba usikubali leo kuondoka wakati moyo wako haujakwambia kwamba kuna kitu kimetimia. Kuna kitu kimetimia. Hebu sema kuna kitu kinatimia kwa ajili yangu. Kusimama, unaposema simama kwa zamu yako, kusimama manake ni kuwa tayari. Kusimama manake ni kuwa tayari. Zamu Maanake ni kufanya jambo au kazi kwa kupokezana. Zamu ni kufanya jambo au kufanya kazi kwa kupokezana. Hiyo ndiyo zamu. Lakini kusimama maanake ni kuwa tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, uko tayari kusimama? Uko tayari kuwa zamu? Mwambie uko tayari kupokezana? Uko tayari kuwa tayari? Anasemaje? Yuko tayari kusimama na yuko tayari kupokezana kazi. Bwana asifiwe sana. Tunaanza na kitabu cha Habakuki. Unapokuwa umesimama kwa zamu yako, kuna wakati unaweza ukawa umesimama, lakini vikatokea vitu vya kukuumiza, vikatokea vitu vya kutaka kukuvunja moyo au kukuvunja moyo, au wakatokea watu wakutaka kukuangusha au kukuumiza. Hao usiwachukie kabisa kabisa. Hao wanaotaka kukuumiza, kukurudisha nyuma, hao Mungu amewaruhusu ili kwamba wewe uweze kuwa smart. Amen. Haleluya. Katika maisha, barabara mbovu inatengeneza madereva wazuri. Anga lililochafuka linatengeneza marubani wazuri. Na mtu aliyeishi kwa misukosuko anatengenezwa na andaliwa kuwa imara. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukakutana na misukosuko ukatoka kwenye zamu yako. Simama kwa zamu yako. Ukikutana na zoruba usiachie nafasi yako. Simama kwa zamu yako. Ile zoruba unayoiona Mungu anairuhusu ili kukutengeneza. Anairuhusu ili kukufanya kuwa hodari. Anairuhusu ili kukufanya kuwa mtu mwenye nguvu tofauti na wengine. Mimi Bwana natamani nitumike, na hapa nilikuwa nishafanyaje na nabii kaniona nina karama kubwa, lakini mimi kutumika watu hawa si. Sasa utatumikia ng'ombe? Watu ni hao hao. Lazima wakurudishe nyuma. Bwana asifiwe sana. Lazima wakuvunje moyo, lakini usikubali kuvunjika. Usikubali kuvunjwa moyo. Usikubali kurudi nyuma. Usikubali kuteteleka. Usikubali kukaa chini kama chura alivyotuambia mtumishi wa Mungu. Haujulikani umesimama au umekaa. Simama uonekane umesimama. Usimame uonekane. Usiwe kama nani? Yaani hajulikani hapa anatembea au anaruka. Hajulikani amesimama. Kwa kweli mimi mwenyewe nataka nisubiri nisikilize hilo somo. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kusimama kwenye zamu yako kuna misukosuko, kuna wavunja moyo, kuna wakatisha tamaa, kuna vinyonya upako. Hivyo vyote utakiwa kuviangalia wewe. Ukiangalia kitabu cha Kutoka, kabla hujasoma hapo, ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12, cheki wana Israeli walichofanyiwa kabla ya kusoma Habakuki. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12, Kutoka 1:12, tulishapasoma, unaweza kusoma kwa haraka.
Nasoma. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Kadiri walivyowatesa, kadiri walivyoteswa, ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Wanaisraeli wakati wako Misri walivyoteswa, walivyokuwa wanateseka, wanatumika sana, ndivyo walivyozidi kuzaliana na wanazaa watoto wenye nguvu na wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo unapoona kuna sehemu upo lakini unateseka, jua hapo ndipo Mungu anaendelea kukuinua, hapo ndipo anaendelea kukufanya uongezeke, hapo ndipo Mungu anaendelea kukufanya uwe hodari. Usiogope kuteseka, usiogope kusemwa, usiogope kutetwa, usiogope kusimangwa. Watu sijui akili zipo kwenye zawadi. Mwambie jirani yako usiogope kutetwa, usiogope kusemwa, usiogope kuteswa, usiogope kusimangwa. Wewe simama, simama. Sasa unasimangwa kidogo, unasikia kurudi nyuma. Mtihani umekushinda. Unapotukanwa hapo ndo pa kusema yes. Katikati ya wengi nimewaburuza. Amen. Katikati ya wengi mimi ni hodari, ni shujaa. Amen. Katikati ya wengi kumbe na mimi nimo. Amen. Kwa hiyo simama kwa zamu yako. Twende kwa Habakuki.
Habakuki sura ya 2. Soma hapo.
Nasoma Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Nitajiweka juu ya mnara.
Hakuna mtu akukuweka juu ya mnara. Unajiweka? Jamani, si nasikika? Hakuna mtu akukupandisha. Anayekupandisha ni Mungu peke yake. Na ili Mungu akupandishe haji na mikono yake kukunyanyua. Unanyanyuka wewe. Unanyanyuka wewe. Unaweza ukakaa na watumishi wa Mungu wengi na ukafanya vitu vingi vikubwa, lakini wasikuone. Kwa nini? Wewe mwenyewe hujakubali kunyanyuka, lakini ukifika sehemu ukasema hapa lazima nitaonekana na hapa Mungu ameniona, unanyanyuka na Mungu anakunyanyua mazima. Wewe sijui kama unanielewa. Mwambie jirani yako, Mungu ameninyanyua mazima. Hapa sirudi chini tena. Si useme kama mtu mwenye imani, sema Mungu ameninyanyua mazima. Hapa sirudi chini tena. Nimenyanyuliwa moja kwa moja. Sitaogopa. Sitakaa chini tena. Sitaogopa. Sitafanyaje? Bado unaogopa? Bado unaogopa? Usimame kwa zamu yako. Usimame kwa zamu yako. Usimame kwa zamu yako. Haijalishi ulichotegemea hujakipata, ukisimama kitapatikana. Haijalishi ulichokuwa unakitafuta bado hujakiona, ukisimama utakiona. Haijalishi jinsi unavyotaka uwe bado hujawa hivyo, Mungu atakuweka tu hapo. Unayenielewa si ungesema amen? Inawezekana tangu Januari kuna kitu ulikuwa unategemea kukipata. Unafika mwezi wa 10 unasikia kukaa chini, hutaki kusimama tena. Haijalishi unachokitafuta tangu Januari mpaka sasa hivi hujakiona. Simama katika zamu yako, Mungu atakupatia hapo hapo ukiwa kwenye zamu yako. Mungu atakupatia. Mimi nimeomba sana, nimeomba sana, nimefunga sana, lakini naona hakipatikani. Wewe endelea kusimama. Zakaria wakati yuko na mke wake Elizabeth, inapatikana kwenye kitabu cha Luka, alikuwa akimuomba Mungu, akiomba sana, lakini hakupata mtoto. Lakini Zakaria akafika kuwa mzee. Hiyo haikumzuia na kumtoa kwenye zamu yake. Aliendelea kusimama kwenye zamu yake. Zakaria alipoendelea kusimama, siku moja wakati yuko kwenye zamu, Mungu akamtokanizia na akampa mtoto wa kiume aitwaye Yohana. Yawezekana hata wewe kuna kitu unatafuta hujapata, kisikutoe katika uwepo. Saa ikifika, dakika ikifika, muda ukifika, wakati ukifika, lazima kitapatikana tu. Hebu sema lazima kitapatikana tu. Sema saa ikifika, dakika ikifika, siku ikifika, tarehe ikigonga, lazima kitapatikana. Lazima kitapatikana. Wakati nasoma mahali hapa usiku, wakati nasoma habari za Habakuki, nasema nitasimama kwa zamu yangu nione Bwana atakavyonijibu. Nikafikiria hapa Habakuki alikuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini akaendelea kuomba, hakuacha kuomba. Akaendelea kumtolea Mungu sadaka. Nyumba yake akaifanya kabisa madhabahu. Wakati naongea vile, nikasikia sauti inaniambia, wewe mwenyewe una madhabahu nyumbani kwako? Ngoja niwaulize, wangapi wana madhabahu nyumbani mwao? Umeshaweka madhabahu, kila siku unaomba hapo kwenye madhabahu? Yaani una maombi ya kila siku, labda ni usiku, ni mchana, ni asubuhi, una madhabahu nyumbani kwako. Kwa nyinyi hamuombagi mkiwa nyumbani? Sasa mbona mnyoshi mikono? Kwa hiyo mnaombea wapi? Si mnakuwa madhabahuni? Wangapi maana ukishajibu na kuuliza swali lingine, wangapi wana madhabahu? Nyosha. Mbona mnyoshi? Mna madhabahu eh? Safi sana. Wangapi wakimaliza kufanya maombi kwenye madhabahu zao wanatoa sadaka? Niliposikia hii sauti usiku nilishangaa sana. Na nikanyanyuka palipokuwa nimepiga magoti, nikaandaa chombo cha sadaka. Nikaandaa chombo cha sadaka pale pale napoombea. Kumbe inatakiwa unapomaliza kufanya maombi, shika sadaka yako hapo hapo nyumbani kwako. Shika sadaka yako, mwambie Baba, Shukuru kwa ajili ya maombi haya niliyoyaomba siku ya leo. Nawe umesema ombeni nanyi mtapewa. Nami ninaomba, ninajua umenipa, nami ninakutolea sadaka katikati ya madhabahu hii. Unatoa sadaka. Kesho tena unaomba, unatoa sadaka. Haijalishi unakuja ibadani kila siku, madam na nyumbani kwako unafanya maombi, lazima kuwe na madhabahu. Unatoa sadaka. Jumanne utatoa, Jumatano utatoa, Alhamisi utatoa, Ijumaa utatoa, Jumamosi utatoa, inawezekana Jumapili utatoa. Sasa unaweza ukatoa sadaka tarehe 1 mpaka tarehe 30. Siku ya mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi unaikusanya sadaka yako, unaipeleka kwenye madhabahu kuu. Wangapi wananielewa? Lakini maombi bila sadaka, hata mchawi ili aweze kuroga vizuri lazima atoe sadaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja alinitumia kwamba nimeota ndoto. Aliota ndoto anakimbizwa kwenye mapoli, kwenye nini. Ndoto yake ilikuwa imechanganyikana sana. Nilianzia hapo wakati namuombea huyu mtu. Anasema alikuwa anaruka maiti, anaruka maiti, anakimbia, anaruka maiti. Nikaambiwa hivi, mwambie aweke madhabahu nyumbani kwake na atoe sadaka kila siku anapoomba. Alafu siku ya mwisho akusanye ile sadaka aipeleke madhabahuni. Na ile sadaka usipeleke wakati watu wengine wanatoa. Inaitwa sadaka ya madhabahu. Wewe unaandika tu sadaka ya madhabahu juu ya madhabahu kuu. Alafu unakuja hapo kujiungamanisha. Kwa hiyo hata ukiwa nyumbani kwako unaomba huko mwenyewe, utaona uko na malaika wamekuzunguka. Utaona malaika Mungu anakuzingira. Amen. Haleluya. Lakini sasa narudia sasa hapo, Zakaria alipokuwa anaomba, pamoja na kuomba kote hakupata mtoto, lakini hakuacha kufukiza uvumba madhabahuni. Hakuacha kufukiza uvumba, aliendelea. Bwana asifiwe sana. Mpaka siku yake Mungu akamtokanizia. Kwa hiyo hapo wakati Habakuki anaomba nitasimama kwa zamu yangu, alikutana na vitu vingi. Yawezekana waliomzunguka walikuwa wamemkataa, wamemsema vibaya, wameonesha kwamba hafai. Habakuki akaangalia, hana msaada, hana msaada kiroho, hana msaada kimwili, hana mtu wa kumsaidia. Habakuki akasema sasa nitasimama kwa zamu yangu, nione Mungu atajibu nini juu ya kulalamika kwangu. Kuna vitu kwenye moyo wako unalalamika, usiwalalamikie watu. Usiwaambie watu, hautapata majibu. Simama kwa zamu yako. Simama kwa zamu yako. Mwambie jirani yako malalamiko ulio nayo. Kinywa chako kimefungwa. Mama, mwambie malalamiko ulio nayo. Usiwaambie watu. Usiwalalamikie watu. Mweleze Bwana. Mwambie malalamiko ulio nayo. Mwambie tena. Sema kwa sauti usikike. Usimwambie nani? Usimwambie nani? Bali umwambie nani? Umwambie Bwana ukiwa juu ya madhabahu yako. Leo ninakuamuru tengeneza madhabahu nyumbani mwako. Leo ninasema kama nabii na kuhani wa zamu, tengeneza madhabahu nyumbani mwako. Hii madhabahu inakwenda kuzaa matunda. Hii madhabahu inakwenda kuleta majibu. Ukiungana na madhabahu kuu, lazima kitu kitokee. Hebu sema lazima kitu kitokee. Una uhakika kitatokea? Wangapi wana uhakika kitatokea? Hebu endelea kusoma hapo kwenye Habakuki.
Nasoma. Narudia. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakavyoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ndio. Ndio. Jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habakuki anaona hana mtu wa kumlalamikia, bora Bwana atamjibu juu ya kulalamika kwake. Mungu akujibu juu ya lalamiko lako. Mungu akujibu juu ya ombi lako. Simama katika zamu yako. Simama kwa zamu yako. Sema nitasimama kwa zamu yangu. Hebu sema nitasimama kwa zamu yangu. Muulize jirani yako, na umesimama kwa zamu yako? Muulize, na umesimama kwa zamu yako? Acha kulalamika. Bwana asifiwe sana. Usiwalalamikie wanadamu, umlalamikie Mungu. Mungu anakuona. Mungu atatenda. Mungu anakujua. Mungu anakujua. Mungu anakujua. Ungeshika kifua chako useme kweli Mungu ananijua. Sipo hapa kwa bahati mbaya, bali Mungu, Mungu, Mungu.
Zote wanadamu hawaangaliage mazuri. Wao wanaangaliaga nini? Utasikia amesema natuletea zawadi. Zawadi zenyewe ndo hizi. Wewe uliwahi kumpa nani? Watu waangaliagi mazuri, watu wanaangaliaga mabaya tu. Kwa hiyo wewe usiangalie malalamiko yao wanasema nini. Wewe mlalamikie Mungu tu. Wewe mwambie Bwana tu, Bwana wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi. Ninajua na hili utatenda. Amen. Hebu tuangalie kitabu cha Luka. Mwambie jirani yako, sintatoka kwenye nafasi yangu. Unajua kuna nafasi Mungu amekupa? Na unajua kuna watu wanatamani wakutoe hapo. Unajua kuna nafasi Mungu amekupa? Je, unajua kuna watu wanatafuta wakutoe hapo? Kumbe unisikii. Nasema hivi, je, unajua kama kuna nafasi Mungu amekupa? Na je, unajua kwamba kuna wengine wanatamani wakutoe hapo? Je, utatoka? Utatoka hapo? Wakikusema, wakikuvuta, wakikufunga kamba, wakikutukana, utatoka? Simama! Simama! Usimame! Luka sura ya kwanza. Kitabu cha Luka sura ya kwanza. Natamani kila mmoja angeelewa ninachokitaka. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari kuanzia mstari wa 8.
Nasoma. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu.
Tunayemwongelea hapa ni mzee Zakaria. Alikuwa hana mtoto, kianzia huko kwenye mstari wa 5. Zamani zile za mfalme Herode alikuwa hana mtoto Zakaria, lakini hakutoka kwenye nafasi yake. Alikuwa hana gari Zakaria, hakutoka kwenye nafasi yake. Zakaria alikuwa hana pesa, hakutoka kwenye nafasi yake. Hayo yote unayoyataka ukikaa kwenye nafasi yako utayapata. Hayo yote unayoyahitaji ukikaa kwenye nafasi yako utayapata. Unajua safari hii nilipokuwa nimesafiri nikiwa kwenye nchi nyingine, nikawa niko mle hotelini ninaomba. Sikuangalia kwamba hapa hoteli ni ya nani ya nani, mimi nikafuta kila madhabahu za pale nikajenga ya kwangu. Alafu wakati naomba nikamaliza, nikakaa kitandani nikaanza kutafakari. Hivi kama Mungu asingenifanya kuwa mtumishi, hivi ningekuja kwenye hii nchi kweli? Kama Mungu asingenichagua akanifanya kuwa mtumishi wake, ningepata nafasi na uwezo wa kuja kwenye hii nchi kweli? Rohoni nikasikia na majibu, isingeliwezekana. Kwa nini isingeliwezekana? Familia niliyotoka ni familia ya kawaida sana. Elimu niliyo nayo ni ya kawaida sana. Akili nilizo nazo ni za kawaida sana. Ila zinazoongezeka juu yangu ni zile za kusimama katika nafasi yangu. Utashi nilio nao ni kwa sababu nimesimama katika nafasi yangu. Mawazo nilio nayo ya kusonga kwenda nchi mbalimbali ni kwa sababu nimesimama katika nafasi yangu. Nikuombe usijidharau vile ulivyo. Usijione ni wa kawaida. Usijione ni maskini. Kuna watu wanatamani maisha ulio nayo. Kuna watu wanatamani kuwa kama wewe ulivyo. Siku moja utasafiri nchi mbalimbali kwa wakati unaoutaka. Utakula unachokitaka. Sasa nikawa najiongelesha, nikasema siku moja nilikuwa nawahubiria tena nikawaagiza mayai ya kizungu na mayai ya kienyeji. Ngapi wanakumbuka hilo? Nikawaagiza watu nikamwambia nileteni mayai ya kizungu na mayai ya kienyeji, alafu nikayabariki. Alafu nikasema nendeni mkayakange miale, alafu tamka kitu. Mimi nilibariki mayai 7 7. Nikaenda nikayakanga nikayala. Tena niyala kwa siku hii. Mayai 14. Nikasema hivi, yani yote kwa msisitizo, nataka siku moja watu wenye ngozi nyeupe waniblashie viatu, wanitengee chakula, wanitandikie kitanda, wanifulie nguo zangu. Sasa wakati niko pale hotelini Wanaonitandikia wenye ngozi nyeupe, wanaonifulia ngozi nyeupe, wanaonitengea chakula ngozi nyeupe, wanaokuja kudeki ndani ngozi nyeupe, wanaobrush viatu vyangu ngozi nyeupe, wanaonihudumia, wanaoniendesha kwenye taksi ngozi nyeupe. Hata kwako itatimia ukisimama kwa zamu yako.
Amen.
Hata kwako itatimia, upokee.
Amen.
Upokee.
Amen.
Huo uhaba ulionao ni kwa sababu hutaki kusimama. Mimi nakwambia leo simama.
Amina.
Katika kusimama maumivu hayakosekani. Katika kusimama dhoruba haikosekani. Katika kusimama mishale haikosekani. Lakini ijapo kuchoma, mimi niko na wewe nitaichomoa. Kijapo kisulisuli mimi nitakizuia.
Amen.
Ujapo upepo wa mauti nitauzuia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpaka nihakikishe kwenye huo ukoo watu wamesema heri tumbo lililokuzaa.
Amen.
Heri matiti uliyoyanyonya.
Amen.
Heri familia yako iliyokuzaa wewe.
Amen.
Ungesema amen.
Amen.
Hivi unajua ukisimama yani wewe ni mheshimiwa sana. Unajua hilo? Kuna watu wanatamani kuwa kama wewe ujue. Kuna watu wanatamani kusogelea, ukijitambua ukasimama imara. Haijalishi unachokifuatilia hujakipata. Inawezekana tayari unacho mfukoni ila hujakiona. Hicho unachokitafuta hicho, mwambie jirani yako, hicho unachokitafuta hicho. Hicho unachoona ni kigumu hicho. Tayari unacho. Si unisaidie kumwambia, mwambie hicho unachokitafuta. Hicho unachokihangaikia. Hicho unachoona hakipatikani. Tayari kipo mikononi mwako. Tayari kipo mikononi mwako. Tayari kipo. Je, unalisadiki hilo? Twende mtumishi wa Mungu.
Nasoma Luka 1 kuanzia mstari wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu.
Akawa akiendelea kufanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu, katika zamu. Kwa hiyo kama ni zamu yetu, watu wengine tuje hapa tuwapikie chakula wale wafurahi, tufanye. Si ndio? Ni zamu yetu kuwakirimu wageni, tufanye. Ni zamu yetu kuombea taifa la Tanzania, tufanye. Ni zamu yetu kumwombea rais, tufanye. Ni zamu yetu kuombea mtoto dunia nzima, tufanye. Hii ni mwambie jirani yako, hii ni zamu yako. Sema basi. Mbona mnanidekea jamani? Sema basi kijasiri. Hebu sema tena basi kwa ujasiri. Sema hii ni zamu yangu. Na maombi yote yatakaombwa mahali hapa, sauti yangu itakuwa ya kwanza kusikika. Sauti yangu itakuwa ya kwanza kusikika. Maana nimejitambua, nitasimama kwa zamu yangu. Kuanzia leo sitateteleka, sitatetemeka, sitatikiswa, sitayumbishwa, nitasimama kwa zamu. Twende.
Mstari wa 9. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria akamuona, alifadhaika.
Alipomuona alifadhaika.
Hofu ikamwingia.
Ndiyo.
Lakini yule malaika akamwambia.
Kuna watu wengine wako hapa ninapowaambia kama nyinyi sio wa kawaida wanafadhaika. Ninakwambia kwamba unachokitafuta tayari unacho, unafadhaika. Ni zamu yako, ndio maana uko mahali hapa. Na malaika aliyemtokea Zakaria ndio huyu aliyesimama kwako leo. Anakuambia kile unachokitaka leo kinapatikana. Zakaria alipoambiwa alifadhaika. Kwa nini alifadhaika? Kwa sababu hakujua huyu anayemwambia ni malaika. Alimuona kwa mfano na sura ya mtu aliyemzoea kila siku. Kumbe siku hiyo alikuja kwa sura na mfano mwingine ili kumwambia kwamba zamu yako imefika kupokea ombi na hitaji la moyo wako.
Amen.
Leo ninakwambia zamu yako imefika. Kwenda mataifa mbalimbali, zamu yako imefika.
Amen.
Kuwa mfanyabiashara mkubwa, zamu yako imefika.
Amen.
Kuwa mhubiri mkubwa, zamu yako imefika.
Amen.
Kuombea familia na ukoo mzima, zamu yako Hebu sema zamu yangu mimi Yaspi.
Imefika. Zamu yangu.
Zamu yangu mimi Yaspi imefika. Ni Kwambie kuna ndugu zako walikufukuza, wataanza kukukaribisha. Kuna wengine walikukataa, wataanza kukutafuta. Kuna wengine walikuona haufai, yani haufai kabisa, lakini wataanza kutafuta namba zako.
Amen.
Wataanza kutafuta namba zako, watakupataje? Maana Mungu anakwenda kukuinua kwa viwango vingine.
Amen.
Sema ninakwenda viwango vingine.
Ninakwenda viwango vingine.
Natamani mtu mmoja mwenye imani angejitamkia kwamba ninakwenda viwango vingine.
Ninakwenda viwango vingine.
Sema ninakwenda viwango vingine.
Ninakwenda viwango vingine.
Mimi ni hodari.
Mimi ni hodari.
Sitaogopa tena.
Sitaogopa tena.
Ninakwenda viwango
vingine.
We unalia kwa sababu ya maisha hayo. Unalia kwa sababu ya watoto wako. Unalia kwa sababu ya ndugu zako na jamaa zako. Wamekutenga, wamekusema vibaya. Wewe usilie tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Simama kwa zamu yako, uone Bwana atakavyokujibu. Simama kwa zamu yako. Mbona watakutafuta kwa lazima? Twende mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia.
Malaika akamwambia, Usiogope.
usiogope. Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Zakaria, Sala zako ulizoomba tangu ukiwa kijana mpaka umekuwa mzee zimesikika. Sasa mimi sitaki mpaka uwe mzee, hapo ulipo inatosha. Sala zako zimesikika.
Amen.
Dua zako zimesikika.
Amen.
Kuna nafasi ambayo baba yako na mama yako na ndugu zako hawajawahi kuifikia. Mungu anasema we utaifikia.
Amen.
Narudia tena, natamani unielewe. Yule malaika aliyemtokea Zakaria yuko mahali hapa. Na mimi nakwambia hivi, kuna mahali baba yako, mama yako na ndugu zako hawakuwahi kufika. Wewe unakwenda kufika.
Amen.
Wewe unakwenda kufika.
Amen.
Sala zako zimesikika.
Amina.
Dua zako zimesikika.
Amen.
Na maombi yako yamesikika.
Amen.
Yale maisha walioishi ndugu zako hautaishi hayo.
Amina.
Mungu amekupeleka viwango
vingine.
Mimi nikaa najiuliza hivi, yale mayai niliyokula 14 ndo hawa watu wote wanadeki, wanafanyaje, wanabadilisha mashuka, wanapika, wanatenga, wanafuta meza, wanasafisha, alafu vitu vingine wanadondosha chini makusudi. Unakula, unachukua, unachota chakula kidogo unamwaga chini makusudi. Alafu unaona wanakuja, wanainama, wanafagia, sema oh yes, oh yes. Nini imetimia? Kwa hiyo wewe usijidharau besti. Mimi nimeona na mambo ya ajabu. Alafu sijui kajizati kwa sababu mimi sijui Kiingereza, basi kwenda siwezi kwenda popote. Bora mimi nimeenda. Na Kiingereza sijui. Lakini utakapokuja kujua najua usijui, wewe usijue kabisa, tuone utakula nini. Haleluya. Anakuwa unaingia hotelini wanakuambia unahitaji kula chakula gani? Ulikuwa unahitaji tukusaidie nini? Okay, ngoja tukuletee menu. Menu. Tia na pilipili na kachumbari. Unaambia kuna dada mmoja siku moja alitolewa out na mchumba wake. Akamwambia leo nakutaka nikutoe out hii tukapate dina. Dina? Hata siku tu tunatumiaga dina. Natumiaga. Yeye akajua ni zile dina set. Aliposikia dina akajua nini? Dina set basi. Hata sisi tunatumiaga dina nyumbani kwetu. Oh, okay, sawa. Kwani umesoma? Akasema mimi hapa napo nipo nina bachelor. Okay, sawa. Kampeleka sasa kwenye hoteli kubwa kubwa, nataka kwenda kumchumbia wewe. Peleka hoteli kubwa kubwa. Kidogo akasema utatumia nini? Akasema labda muite mhudumu. Jamaa akaja akasema oh, I'm sorry. Oh, okay, naweza kuwaletea menu? Akasema yes. Hiyo hiyo. Mimi napendaga sana hiyo menu. Weka na kachumbari kidogo na pilipili kwa mbali, chumvi usiweke, niwekee pembeni. Anaambiwa tukuletee menu, anasema kwenye menu tia na nini? Yeye akajua menu ni ile ya miogo anayokula mtaani. Tuko tunapiga menu hapa, akajua hiyo ndo menu. Hajajua menu ni kitabu chenye orodha ya vyakula vilivyoko pale. Haleluya. Kajua menu ni aina ya msosi, wamwekee na pilipili kidogo. Sasa simama kwa zamu yako ili ujue menu. Haleluya. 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 Twende mtumishi wa Mungu.
Na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume.
Hiyo biashara ulionayo iliyokuwa tasa, Mungu anasema inakwenda kuzaa.
Amen.
Kama vile Elizabeth alivyokuwa tasa, lakini katika uzee wake malaika akamtokea Zakaria akamwambia mke wako atakuzalia. Hata wewe ulicho nacho kinakwenda kuzaa.
Amen.
Watu waliifunga lakini Mungu amefungua.
Amina.
Watu walichafua lakini Mungu amesafisha.
Amen.
Watu waliroga lakini Mungu amebariki.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Nuru ya tofauti kabisa upokee. Hebu sema nuru ya tofauti nimepokea.
Amen. Nuru ya tofauti nimepokea.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 13. Na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Panatosha. Anaambiwa hivi, atakapozaliwa Yohana watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Kuna kitu unatafuta hujakipata, ukisimama katika zamu yako kitapatikana, na hata waliokuwa wamekucheka watafurahia upatikanaji wake, na waliokuwa wamekwambia hauwezi watafurahia kupatikana kwake, na waliokuambia hautapata watafurahia kupatikana kwake, na waliosema hapo umeshadunda watafurahia kupatikana kwake, watafurahia. Hebu angalia kitabu cha Zaburi. Ukikaa katika zamu yako, ukikaa katika zamu yako, manake unamfurahisha Mungu, na ukimfurahisha Mungu naye atakufurahisha. Angalia Zaburi ya 34 na kwenda kumaliza.
Nasoma. Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Ukikaa katika zamu yako utajifurahisha kwa Bwana.
naye atakupa haja za moyo wako.
Ukisha kujifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Ukimfurahisha Mungu kwa kukaa katika nafasi yako, atakupa haja ya moyo wako. Mwambie jirani yako, nimekaa katika nafasi yangu. Nipo katika zamu yangu. Nipo katika zamu yangu. Na Mungu amesema atanipa haja ya moyo wangu. Hebu sema tena, Mungu amesema atanipa haja ya moyo wangu. Hebu sema tena, Mungu amesema atanipa haja ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ili umfurahishe Mungu, yale unayoyaona hayafai na hayana utukufu mbele za Mungu, yatakase, yaondoe katika maisha yako. Hiyo utaipata kwenye kitabu cha Isaya. Isaya, nakwenda kumaliza. Nakwenda kumaliza. Kitabu cha Isaya sura 21 mstari wa 8.
Nasoma. Ndipo akalia kama simba, Ee Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana, na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu.
Bwana asifiwe sana. Mchana na usiku usitoke katika nini? Malizia Nehemia. Malizia Nehemia 13:30. Tunaongelea zamu. Mwambie jirani yako, niko zamu. Usinisumbue. Niko zamu. Nimebeba silaha. Hivi askari ambaye yuko zamu, ukimwambia njoo huku mnara wa Voda tule chips, atakuja? Askari anayejielewa ukimwambia acha lindo, njoo Buza kanisani uchukue buku 10, atatoka? Askari anayejielewa atatoka? Kama hajielewi na uhalifu ukitokea, anayekamatwa ni nani? Anayekamatwa kwa sababu kaacha, ameacha. Sasa we utaacha lindo? Utaacha lindo? Kuna vibaka wanajipanga utoke kwenye lindo. Kuna vibaka wamejiandaa wakutoe kwenye lindo. Sema sitatoka kwenye lindo. Sema sitoki kwenye zamu yangu. Sema sitoki kwenye zamu yangu. Sitoki kwenye lindo. Mimi ni askari wa zamu. Sitoki kwenye lindo. Hakuna wa kunitoa hapo. Hakuna wa kunitoa hapo. Sitoki kwenye lindo. Nehemia 13:30, mstari mmoja tu.
Nehemia 13:30. Mstari mmoja tu. Nehemia 13 mstari 30.
Nasoma. Hivyo nikawatakasa na kila kitu kigeni. Nami nikawa narudia. Hivyo nikawatakasa katika kila kitu kigeni, nami nikawaagizia zamu makuhani na Walawi, kila mtu kazini kwake.
Hebu rudia tena.
Hivyo nikawatakasa na kila kitu kigeni.
Bwana akutakase na kila kitu kigeni. Kila miungu migeni Bwana akutakase katika hiyo. Kila uchafu uliokuwa nakufuatilia Bwana akutakase katika huo. Kila kibaya kilichokuwa nakufuata ukakifute na chenye kikafutike. Mungu akuweke kuwa zamu, kufanye kuwa kuhani wa familia na ukoo wako. Akupe neema katika kazi yako, akupe ushindi kazini kwako. Sema ninajitakasa na kila kitu kigeni. Hebu sema tena. Sema najitakasa na kila kitu kigeni. Najitakasa na kila kitu kigeni.
Najitakasa na kila kitu kigeni.
Ninasimama kwa zamu yangu ya ukuhani.
Ninasimama kwa zamu yangu ya ukuhani.
Na ninakuwa mtu mwema katika kazi yangu.
Na ninakuwa mtu mwema katika kazi yangu.
Sema najitakasa na kila kitu kigeni ambacho hakikutokana na Mungu.
Ambacho hakikutokana na Mungu.
Leo nasimama kwa zamu yangu.
Leo nasimama kwa zamu yangu.
Hicho kitu kigeni kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, ninakiondosha.
Hicho kitu kigeni kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, Ninakiondosha.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina
la Yesu.
Ukisha kukubali kuondoa kila kitu kigeni na ukakubali kusimama kwa zamu yako, kuna maumivu yapo. Bwana asifiwe sana. Kuna wakatishaji tamaa wapo, lakini wajapo kuwepo hao watu, tambua wanakutengeneza kuwa hodari, tambua wanakutengeneza kuwa mshindi, tambua wanakutengeneza kuwa tofauti na wao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Ndugu zake Yusufu wakati wamemfanya na kumuuza, wamemtupa, hawakujua wanamtengeneza kuwa hodari kule walikomuuza. Yusufu asingeweza kusimama kuwa waziri mkuu kama angeishi maisha ya kulelewa na baba yake. Kuna watu watakuja kuinama mbele zako. Hao wanaotamani urudi nyuma watakuja kuinama mbele zako. Hao wanaokuvunja moyo watakuja kuinama mbele zako. Kama Musa asingeteseka, asingeishi kwa baba mkwe wake jangwani miaka 40, Musa asingeweza kukomboa wana Israeli. Musa asingeweza kuwapitisha jangwani. Yule Farao aliyekuwa anatafuta jinsi gani ya kumuua Musa, ndiye aliyekuja kuinama mbele ya Musa, ndiye aliyekuja kusujudu mbele ya Musa, akaanguka mbele ya Musa, kwa sababu tayari Musa amepita kwenye dhoruba. Iko dhoruba unaipitia, lakini simama kwa zamu yako. Dhoruba unaoipitia, simama kwa zamu yako.
Amen.
Usikubali kuanguka. Wanaokuletea dhoruba one day wataanguka mbele zako. Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Kama unanielewa ungesema amen.
Amen.
Muulize Daudi. Daudi alipitia kwenye mateso. Daudi aliteseka na chunga kule kondoo, anakutana na dubu na simba. Lakini baada ya hapo anakwenda kumpiga Goliati. Alafu baada ya hapo Sauli mwenyewe aliyekwenda kutetewa anageuka kuwa adui. Bwana asifiwe sana. Sauli anageuka kuwa adui kwa Daudi, lakini Daudi hakupambana na Sauli. Daudi aliendelea kusimama kwa zamu yake. Sauli akaja kuanguka mbele zake. Kuna vitu unaviogopa, lakini muda sio mrefu vitaanguka mbele zako.
Amen.
Kuna vitu unaviogopa, kuna wakuu wako unawaogopa, siku moja wataanguka mbele zako, watahitaji msaada kutoka kwako.
Amen.
Sema nitasimama kwa zamu yangu.
Nitasimama kwa zamu yangu.
Si useme tena nitasimama kwa zamu yangu.
Nitasimama kwa zamu yangu.
Muulize Daniel. Daniel alipokuwa anaomba Mungu wake, wenzake wote wakamgeuka mpaka wakafikia kumtupa wapi? Kwenye tundu la simba, si ndio? Wale wale waliomtupa kwenye tundu la simba, siku yake wakaja kuanguka mbele zake.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa kwenye tanuru la moto. Wale waliowatupa walikuja kuanguka mbele zao. Nataka nikwambie kitu kimoja mchana wa leo. Kuna sehemu unaona hauwezi, unaona kama vile mateso, unaona kama manyanyaso, unaona kama vile umetengwa, unaona kama vile umeachwa. Hao wanaotamani ufe, hao siku si nyingi watakwambia ni wapi unakwenda, tupeleke.
Amen.
Ni wapi wamesababisha ukashinda? Tumehangaika jinsi ya kukupoteza imeshindikana. Tumehangaika jinsi ya kukua imeshindikana. Tumekukatisha tamaa imeshindikana. Tumekuvunja moyo imeshindikana. Why? Waambie yuko Mungu ndani yangu aliyesimama na mimi mpaka adui zangu wote waanguke. Hebu usimame useme nitasimama kwa zamu yangu.
Nitasimama kwa zamu yangu.
Sema nitasimama kwa zamu yangu.
Nitasimama kwa zamu yangu.
Haijalishi napitia vita kiasi gani.
Haijalishi napitia vita kiasi.
Haijalishi napitia zoruba kiasi gani.
Haijalishi napitia
Bwana wa majeshi anasema nami leo.
Bwana wa majeshi anasema nami.
Nisimame imara.
Nisimame imara.
Sema nitasimama imara.
Nitasimama imara.
Sema nitasimama imara.
Nitasimama imara.
Nitasimama kwa zamu yangu.
Nitasimama kwa zamu yangu.
Ningesikia mtu mmoja mwenye imani akisema nitasimama kwa zamu yangu.
Nitasimama kwa zamu yangu.
Lazima
kieleweke.
Hao waliowatesa wana Israeli walipokuwa wanaendelea kuwatesa ndivyo walivyoendelea kuzaliana. Kuna mateso unayapata ili akili yako endelee kuzalisha. Unajua wangapi wanaijua dynamo? Wangapi wanaijua dynamo? Wanaoijua dynamo ile ya baiskeli? Tuliowahi kuendesha baiskeli kijijini, dynamo ina kazi ya kufua nini? Umeme. Ukitaka kuendesha baiskeli ili taa iwake, unachukua dynamo unaifanyaje? Unaigusisha kwenye nini? Kwa hoteli inavyozunguka, dynamo inafanyaje? Inachaji. Taa mbele inafanyaje? Inawaka. Sasa kuna watu wengine hata dynamo hawaijui. Wazee wenzangu tunaojua dynamo, makofi kwa Bwana Yesu. Kuna watu hawaijui. Sasa unavyoona wanakuzungusha namna hiyo, unazungushwa namna hiyo, huna amani, jua wanakuchaji. Wanakuchaji. Unavyoona unazungushwa namna hiyo, wanakuchaji hivyo ujue. Mwambie jirani yako ndo unachaji ujue hivyo. Taa yako inazidi kuwaka. Taa yako haitazimika. Maana tayari gurudumu linazunguka. Wanakuchaji bila wewe kujua. Wanakuongezea akili bila wao kujua. Wanakuongezea ujasiri bila wao kujua. Wanakuongezea nguvu bila wao kujua. Mtu mmoja angesimama aseme amen.
Amen.
Sema bila wao kujua.
Bila wao kujua.
Wananichaji.
Wananichaji.
Bila wao kujua.
Bila wao kujua.
Wananiongezea maarifa.
Wananiongezea maarifa.
Bila wao kujua.
Bila wao kujua.
Wananipigisha hatua.
Wananipigisha hatua.
Bila wao kujua.
Bila wao kujua.
Wananisongesha mbele.
Wananisongesha mbele.
Lazima
kieleweke.
Bila wao kujua. Kitu chochote unachopitia usinungunike sana, usilalamike sana. Yuko Mungu na anaruhusu. Anaruhusu upite ili uweze kuwa nini? Shujaa, jasiri, shupavu, uogopi chochote. Hata ukienda popote uogopi chochote. Unafika wakati unakuwa shujaa, uogopi hata kufa. Unasema kama nikiishi naishi kwa Bwana, hata kama nikifa nafa kwa Bwana. Nikifa ni pia ni furaha, na nikiishi ni shangwe. Maana hata nikifa nitazaliwa tena. Amen. Alafu wanakushangaa uogopi kitu. Watu wanaogopa mauti, we unaogopa dhambi. Wakati watu wanaogopa mauti, wewe ogopa nini?
Dhambi.